Mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu ambapo leo tuko na mbunge wa Korogwe mjini anaitwa Dr. Alfred Kimea, atatuelezea mambo mbalimbali kuhusu bunge lake. Mheshimiwa huyu yupo Korogwe na atatuelezea kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi, amewezaje kufanikisha mambo mbalimbali katika bunge lake. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mheshimiwa, tungependa kufahamu mafanikio uliyopata toka ulivyoingia mpaka leo hii.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi ni kama ulivyonitambulisha ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini. Kimsingi wakati ninaingia kwenye nafasi hii mwaka 2020, wananchi wangu wa jimbo la Korogwe mjini walinipa listi ya vitu ambavyo wangependa nivifanyie kazi kwenye kipindi hiki cha miaka 5 ya kwanza. Kimsingi tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru rais wetu wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kututekelezea mahitaji yetu ambayo yalikuwa ya msingi, nadhani zaidi ya asilimia 90 mpaka 95. Kwa hiyo
Okay. Kabla hujaelezea kuhusu hayo mafanikio, nakumbuka ile siku ambayo rais alikuja kuhutubia hapa, ulipata nafasi ya kuongea na ulielezea vitu mbalimbali kwamba unatamani katika jimbo lako. Ulizungumzia kuhusu barabara na ulizungumzia kuhusu kituo cha afya kwamba mlikuwa mna kituo cha afya kimoja, ulizungumzia kuhusu shule na mambo kadhaa. Labda tuanzie hapo, vile vitu ulivyokuwa unavitaja, je, vilitimizwa?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kumbukumbu hiyo. Kimsingi kipindi kile ambacho rais alihutubia bunge ndio ilikuwa kipindi tunaingia bungeni, na niliongea vitu ambavyo nilitamani vifanyiwe kazi kwenye kipindi cha miaka 5, ikiwemo barabara za lami, vituo vya afya na vitu kama hivyo. Kimsingi vyote asilimia kubwa vimefanyika. Mfano kwenye sekta ya barabara, mimi natokea halmashauri ya mji Korogwe Town Council. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina wakazi wengi, inahitaji miundombinu mizuri haswa ya barabara. Tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita imetujengea vipande vingi zaidi ya 5 vya lami katikati ya mji wetu. Kwa hiyo mji wetu sasa hivi umependeza sana, kuna barabara nyingi mpya zaidi ya 5 za lami na zimewekwa mataa usiku, mataa yanawaka. Kwa hiyo ni mji umekuwa mzuri, mji umependeza. Kwa hiyo kwenye sekta ya barabara rais ametutendea mambo makubwa sana, lakini ukiacha barabara za lami, karibu kwenye kata zote tumejengewa barabara nyingi za changarawe, kata ambazo ziko pembezoni nje ya mji pale tumejengewa barabara nyingi za changarawe, tumewekewa mitaro ya barabara. Kwa hiyo maji wakati wa mvua ilikuwa inasumbua kuingia kwenye nyumba za watu kutoka baadhi ya miinuko au milimani, lakini sasa hivi asilimia kubwa hiyo changamoto haipo, asilimia kubwa barabara zinapitika miezi yote 12. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu kwenye sekta hiyo ya barabara, ametutendea mambo makubwa sana, tunamshukuru.
Okay.
Kama ulivyo,
Na baadhi ya barabara zimefanyiwa upembuzi yakinifu ambazo za huko katikati katika mji wako, lakini bado hazijatengenezwa. Unasemaje kuhusu hizo barabara?
ni kweli tunazo baadhi ya barabara ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu, ziko kwenye zinakaribia utekelezaji, na ninaamini mfano, na tunashukuru Mungu mji wangu umeingia kwenye miji 48 ya mpango wa TACTIC. Kwa hiyo tuna barabara nyingi ambazo zimeshafanyiwa upembuzi yakinifu na sasa hivi tunaenda kutengenezewa barabara hizo ambazo ninaamini zikishakamilika asilimia kubwa zile sehemu ambazo tulitamani kuwe na barabara lami zitakuwa zimefanyika. Lakini tunafahamu changamoto bado zipo, bado ukishapewa kitu kimoja unatamani kupata kitu kingine. Kwa hiyo tumepewa hivi, tunashukuru, lakini tunatamani kwa kipindi kijacho, lakini naamini iwe kipindi kijacho cha ubunge wangu wa pili, Mungu akipenda nikirudi tena, basi zile sehemu na kata nyingine tutazipatia barabara za lami. Hizi nyingine naamini mwaka huu zitakamilika.
Okay, na hongereni, sasa hivi barabara zinawaka taa na zinapitika kwa urahisi pia.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Okay, na mafanikio mengine ukiacha barabara?
Okay, mafanikio mengine kama ulivyotaja, wakati naingia bungeni niliomba juu ya kituo cha afya. Nilikuwa na kituo cha afya kimoja tu kwenye jimbo langu. Of course, jimbo langu lina tarafa moja na ilikuwa ni kiu ya serikali kupeleka kituo kwenye kila kata, lakini walitamani waanze kila tarafa ambazo hazina vituo waanze huko, lakini mimi nilikuwa nina kituo kimoja tarafa moja. Of course ilikuwa ni changamoto kubwa kuweza kuishawishi serikali kuweza kunipelekea kituo kingine cha afya, lakini namshukuru rais wangu, niliwapelekea hoja kwa ajili angalau tuna tarafa moja, kwa jimbo la mjini lina watu wengi sana. Kwa hiyo kituo kimoja kilichokuwepo kulikuwa kuna msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo nashukuru nimepewa kituo kimoja kimeisha, Na nikapewa kingine kimeisha. Kwa hiyo tayari tumekwisha kujenga vituo viwili vya afya na vimekamilika. Na sasa hivi tumekwisha kuahidiwa kituo kingine cha tatu, na ninaamini kabisa mwaka huu unaokuja wa fedha kabla ya uchaguzi ujao tutakuwa tumejengewa kituo kingine cha afya. Kwa hiyo hayo ni mapinduzi makubwa sana. Kumbuka tangu tupate uhuru hadi mwaka 2020 tulikuwa tuna kituo kimoja tu cha afya kwenye jimbo letu la Korogwe mjini, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hicho kifupi amekwisha kutujengea vituo viwili vipya vya afya na sasa hivi tuna ahadi ya kituo kimoja. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa na ni mafanikio makubwa sana kwenye jimbo, haswa jimbo dogo kama la Korogwe mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay, na leo ni siku ambayo wanazungumzia kuhusu bajeti ya maji. Na kama unavyofahamu wananchi wanataka maji safi na salama. Je, kwenye jimbo lako limefikia wapi kwenye sekta ya maji?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Kimsingi kila watu huwa wanafanyaga mikataba, inaweza ikawa isiwe mikataba ya kuandika, hata mikataba ya kuongea. Watu wa jimbo la Korogwe mjini, changamoto yao kubwa namba moja ilikuwa ni uhaba wa maji. Kimsingi waliingia mkataba na mbunge wao, wakasema sisi changamoto yetu kubwa ni maji. Kwa hiyo aidha unatatulia changamoto ya maji au usirudi kuomba kura tena mwaka 2025. Of course nilipata confidence na nikamwambia changamoto ya maji nitaitatua na nitaifuta kama ajenda ya kisiasa kwenye mikutano mingine ya uchaguzi hasa 2025 na kuendelea. Kwa hiyo sijui nilipata wapi hiyo confidence, lakini nimshukuru sana rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na waziri wetu wa maji. Kimsingi wakati naingia 2025 upatikanaji wa maji ulikuwa ni chini ya 43%. Ilikuwa maji yanapatikana mara moja kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, yani mtu anakuambia miezi mitatu sijawahi kuona maji ndani. Lakini tulipambana, ilikuwa kila nikichangia kwenye bajeti ninalia, mimi kulalamika maji, maji, maji. Lakini sasa hivi namshukuru sana rais wangu. Tumewekewa miradi mingi, nikianza kuizungumza hapa sitamaliza. Lakini changamoto ya maji sasa hivi tunavyoongea ni zaidi ya 85% ya upatikanaji wa maji. Kumbuka tangu 43% sasa hivi ni 85%. Na sasa hivi tunavyoongea tuna miradi mikubwa miwili ambayo inaendelea. Mmoja unaitwa mradi wa Ndemaa, tunatoa maji milimani, lakini mwingine kuna mradi maarufu sana unaitwa mradi wa miji 28. Huo mradi wa miaka mingi tangu Kikwete uliasisiwa kipindi hicho, lakini awamu zote zilishindwa kupata hizo hela, lakini tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake fedha hizo zimepatikana, na sasa hivi wakandarasi tunavyoongea wako site miji 28 nchi nzima, na Korogwe mjini ni kati ya hiyo miji 28. Naamini kabisa sasa hivi tuna 85%. Naamini kabisa hiyo miradi miwili ikikamilika, wa Ndemaa na huo mradi wa miji 28, upatikanaji wa maji kwenye jimbo la Korogwe mjini utakuwa ni zaidi ya mahitaji yetu. Kwa sasa hivi ni 85%, lakini miradi zaidi ya bilioni 30 kwenye mji mmoja. Jimbo kangu ni kadogo sana. Ukiwekewa bilioni 30 kwenye jimbo lako, changamoto inaisha kwa wakati mmoja at once. Kwa hiyo namshukuru sana rais wangu. Lakini sasa hivi tumepewa hiyo zawadi tena ya visima vitano. Yaani sasa hivi ninafikiria, yani unakaa chini unafikiria nakipeleka wapi? Yaani sio changamoto, yani nimefanywa makubwa sana kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo nashukuru sana, changamoto ya maji inaenda kuisha kabisa. 2025 tutazungumza issue ya changamoto ya maji.
Okay, nimekuwa nakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa unaongea na wananchi kuhusu athari za mafuriko na kipindi hichi cha mvua, wawe makini. Je, zimeathiri kiasi gani jimbo lako na umeweza kufanya nini kuweza kuzitatua athari?
Kimsingi mafuriko, hizi mvua zimeathiri karibu nchi nzima na pamoja na jimbo langu la Korogwe mjini, angalau sio athari kubwa sana. Tunashukuru kama nilivyoongea hapo awali, changamoto ilikuwa ni mitaro pembezoni mwa barabara. Hasa kuna baadhi ya barabara ambazo zina kata kuzunguka milima. Sisi jimbo letu liko kama bondeni, imezungukwa na milima ya Usambara. Kwa hiyo tunashukuru watu wa TARURA wameweza kuweka mitaro, maji yote sasa hivi yakitoka kwenye milima yanaingia kwenye mitaro ya barabara, yanapelekwa kwenye mto Pangani ambao unapita katikati ya mji wetu. Kwa hiyo asilimia kubwa changamoto hiyo haipo. Lakini kwenye huo mradi wa TACTIC nilokuelezea, huo mradi unaenda kujenga barabara, masoko, na kutengeneza mitaro katikati ya mji. Naamini kabisa na unaanza huu mwezi wa 7. Ninaamini kabisa baada ya mradi huo kukamilika, hiyo changamoto ya mafuriko na maji itakuwa imekatika kabisa kwenye mji wa Korogwe mjini.
Okay. Tuzungumzie sekta ya kilimo. Najua mnalima na ni wateja wazuri kwenye miji kama Arusha na sehemu zingine ambapo mnapeleka kilimo. Je, mnapata pembejeo? Skimu za umwagiliaji zikoje kwenye jimbo lako?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza niendelee kupongeza na kuishukuru serikali yetu. Unajua ni bajeti ya kilimo ilikuwa ni ndogo sana miaka ya nyuma, lakini kila mwaka rais wetu ameendelea kuongeza fedha kwenye bajeti ya kilimo. Unakumbuka mwaka jana ilikuwa around bilioni 900, sasa hivi kapeleka paka trilioni 1 na milioni na bilioni 200. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana na amewekeza fedha nyingi sana kwenye umwagiliaji. Mwanzo watu walikuwa wanalima kwa kukisia, tutapata mvua, hatutapata, wananchi walikuwa wakipata hasara kubwa. Of course, kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, moja tunalima mkonge. Hiyo sio changamoto sana, mkonge hauathiriwi sana na mvua, haitegemei mvua, wanapanda, wanasubiri kuvuna, lakini tunalima mahindi pamoja na mpunga.
Na mvua.
Mahindi sio shida sana, changamoto ilikuwa ni mpunga. Mara nyingi wakulima wangu walikuwa wanalima, mafuriko yanakuja, vinazolewa vyote.
Yote.
Kila kitu kinaenda na maji, kwa hiyo walikuwa wakipata hasara sana. Kwa hiyo walikuwa wakililia sana serikali iweze kuwapatia skimu za umwagiliaji. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru rais wetu, lakini kupitia waziri wetu wa fedha. Bajeti ya mwaka uliopita tumepewa shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kukarabati skimu yetu moja inaitwa skimu ya Mahenge. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu, tunashukuru sana waziri wetu. Kimsingi mkandarasi alisuasua, nikaripoti kwa waziri na waziri kweli akaona mkandarasi afanye vizuri, mkandarasi kaondolewa, na sasa hivi wizara kupitia tume ya umwagiliaji yenyewe imeenda kutengeneza skimu yenyewe kutumia force account na kazi sasa hivi zinaendelea. Ukiacha hivyo, nimeomba tena fedha sasa hivi kwenye hii budget tunaenda kupewa fedha bilioni 9 kwa ajili ya skimu nyingine ya umwagiliaji kwenye kata yetu ya inaitwa kwa Msisi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, ninaamini kabisa actually ni skimu mbili zinaenda kupatiwa fedha. Moja ya skimu ya kwa Mngumi, ya pili skimu ya kwa Msisi. Kwa hiyo kwa pamoja hizo skimu zote, by the way nina skimu tatu tu na zote moja fedha zimeshapatikana, mbili mwaka huu zinaenda kupatiwa fedha. Kwa hiyo 100% ya sekta ya kilimo hasa umwagiliaji itakuwa tumemaliza hilo swala. Kwa hiyo tu ninachoombea na ninachomsihi waziri wetu kama tulivyoahidiwa kwenye bajeti ambayo inaenda kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 7, basi hizo fedha zikapate kupatikana kama tulivyopitisha kwenye bajeti. Na naamini kabisa serikali yetu ni sikivu na inatoa fedha kama zilivyoainishwa kwenye bajeti, fedha zitakuja na tutatengeneza skimu zetu hizo mbili zilizobaki za umwagiliaji na tutakuwa tukilima na kujiongezea kipato.
Okay, na umewezaje kuwasaidia wakulima kuweza kupata masoko?
Kimsingi ni elimu. Ninapata muda sana wa kuelimisha wakulima wangu, lakini tunashukuru sana serikali kupitia NFRA imetoa opportunity ya mazao. Mwanzo walikuwa wanachukua tu mazao ya mahindi, sasa hivi wameongeza mpunga na mazao mengine. Ninakumbuka mpunga kwa ajili ya wananchi wangu wanalima mahindi na mpunga. Kwa hiyo ninawaorganize wananchi wangu kwa pamoja. Unajua wananchi wengine wanalima vieka viwili, vieka vitatu, ni ngumu kujaza lori zima kupeleka NFRA kwenye kanda iliyokuwa karibu. Sisi pale ni kanda ya Kipawa, lakini pamoja na Morogoro. Lakini huwa ninawaorganize wakulima kwa pamoja, wanakuwa watano mpaka 10, wanajaza lori moja, wanapeleka na wanapata bei nzuri. Lakini ukiacha hivyo, sisi tunatokea Korogwe, ni mipakani mipakani na Kenya. Kwa hiyo pia tunashukuru rais wa kupitia waziri wetu amefungua mipaka. Zamani ilikuwa ni ngumu watu kuuza mahindi nje ya nchi, lakini tunashukuru sasa hivi tunapata pia opportunity kuwauzia wafanyabiashara wa Kenya.
Okay.
Kwa hiyo biashara sio, masoko sio tatizo sana kwa wakulima wa jimbo langu la Korogwe mjini.
Masoko sio tatizo. Okay. Na fursa za uwekezaji zinaonekana Tanga ni nyingi. Je, unasaidiaje kuweza kupanua watu waje kuja kuwekeza kwa sababu bado maeneo ni mengi, wanaweza wakawekeza na kama hivyo unavyosema wanaweza wakawauzia hata Wakenya.
Uwekezaji kwenye sekta gani, ndugu mtangazaji?
Fursa tu za kuja kuwekeza pale katika Korogwe.
Okay, ninakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kweli Korogwe na Tanga ni location yake ni nzuri kwa biashara.
Yeah.
Kumbuka Korogwe haiko mbali sana na bahari ya Hindi na tuna bandari kubwa ya Tanga. Kwa hiyo ukiwekeza viwanda Korogwe na uwekezaji mwingine utapata masoko ya nchi mbalimbali ambazo zinaizunguka Tanzania. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii ninapambana kuhakikisha tunapata wawekezaji waweze kuwekeza. Kimsingi bandari ya Tanga inakuwa na kunakuwa na msongamano mkubwa sana kwenye bandari ya Tanga. Kwa hiyo kati ya vitu, sehemu ya uwekezaji nimeiomba wizara tuwekewe bandari kavu kwenye mji wa Korogwe, kana kwamba badala ya magari malori kuingia katikati ya mji wa Tanga, basi kuwe na bandari kavu ambayo malori na viwanda na kila kitu vitafanyika pale Korogwe, na watu wanaotoka Kongo, wanaotoka Kenya watakuwa wanakuja Korogwe kuchukua mizigo na bidhaa na kuondoa. Kwa hiyo ni kati ya vipaumbele vyangu na ninaamini hayo baadhi ya maandiko ambayo tumeyafanya yatafanikiwa na kutakuwa na senta kubwa ya uwekezaji kwenye mji wa Korogwe. Kumbuka tuko karibu na bandari, lakini pia hii reli ambayo inatoka Dar es Salaam, Tanga, mpaka mji wa Arusha unapitia katikati ya mji wangu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kibiashara, ya viwanda. Kwa hiyo ninaamini baadhi ya fursa ambayo tumeziona, baadhi ya watu ambao tumewaita, siku vitakaa vizuri na itanyanyua mji wa Korogwe.
Aya, tuzungumzie sekta ya elimu. Nimeona kwamba uli organize kwa kutumia hela zako mwenyewe kutengeneza shule ya sekondari ya Msimbazi. Okay, naomba uelezee kuhusu sekta ya elimu. Je, serikali imekuwa inakusaidia kwamba shule za sekondari zimekuwa zinajengwa ama ndio hivyo tu juhudi za mbunge na wananchi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ninafurahi kwa kuwa unakumbuka vitu vyangu vingi ambavyo nimekuwa nikivifanya. Ni kweli ni shule ya Msambiazi. Wakati naingia madarakani nilikuta shule za sekondari 9 tu kwenye mji wa Korogwe mjini, na shule mpya ya mwisho ilijengwa miaka zaidi ya 15, 18 iliyopita, mimi wakati ninasoma sekondari. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mimi niko sekondari hadi ninamaliza PhD, hamna sekondari nyingine mpya ambayo imejengwa kwenye mji wangu. Kwa hiyo mimi kulipa zile fadhila za wananchi wanyonge maskini wa Korogwe ambao walitumia fedha zao kunisomesha, nilitamani kunyanyua sekta ya elimu kwenye mji wangu wa Korogwe. Na moja ya kunyanyua ni kupata miundombinu. Watoto wetu, wadogo zetu walikuwa wakisongamana sana kwenye madarasa machache na shule chache ambazo ziko, lakini wengine ikiwa lazimu kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo nilianza initiative ya kuhakikisha tunajenga shule. Kimsingi tulikuwa hatuna fedha zozote za kujenga shule, lakini mimi pamoja na wananchi tukasema kwanza tunaanza kujenga shule yetu ili serikali ione kwamba tuna jitihada, ili ione na tusaidiaje. Kwa hiyo tukaanza kujenga hiyo sekondari inaitwa Msambiazi. Kwa hiyo kata ilikuwa ina sekondari, lakini ni kata kubwa sana, watu walikuwa, watoto hasa wa kike wanatembea zaidi ya kilomita 5 7 kwa ajili ya kufuata sekondari. Kwa tunashukuru Mungu tulivyoanza kunyanyua madarasa mawili matatu, serikali yetu sikivu ikatuletea shilingi milioni 460 kuonyesha zile juhudi, kutunga mkono juhudi zetu ambazo tumeanza kuzifanya, na ile shule imeanzwa kujengwa mpaka imemalizika, na mwaka uliopita wa masomo wanafunzi wameingia, wameanza masomo. Lakini ukiacha hivyo, baadaye tukaletewa fedha kwa ajili ya sekondari nyingine ambayo tukaipeleka kwenye kata inaitwa Bagamoyo. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa hivi tangu niingie madarakani tumeongeza sekondari mpya 2. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi wanasoma. Ukiacha sekondari hizo, tumeongeza madarasa, maabara na miundombinu mingine kwenye shule zile 9 ambazo zilikuwepo. Kimsingi sasa hivi, of course changamoto bado zipo, lakini hatuna changamoto kubwa. Na baadhi ya shule walimu wanakuambia bwana, tuna madarasa zaidi ya uhitaji wetu. Wengine wakati mwingine sijui kama wanatania, wanakuja kuomba jamani, tusaidieni basi, turuhusini baadhi ya madarasa tutengeneze miradi labda kufugia kuku nini ili tupate hela. Lakini kimsingi inataka kuonyesha kwamba tumefanikiwa kuwa na miundombinu mingi hasa ya madarasa, maabara, maktaba, vingi kwa kipindi kifupi cha miaka hii 4 ambayo tuko madarakani.
Okay, na umekuwa unawapigania kweli bungeni, nimekuwa nakusikia unasema kuhusu vyoo, madarasa vinafika, serikali inafanya.
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali inafanya kwa kiasi kikubwa, na ukiacha tu miundombinu, by the way tunaongoza hata kwa elimu. Kwenye halmashauri yangu inaongoza kimkoa. Kwa best performance kwenye academic, halmashauri yangu inafanya vizuri, namna ninavyoshirikiana na wataalamu wangu wa elimu, lakini kwa kuwa tumewekewa miundombinu mizuri kabisa kwenye mji wetu wa Korogwe.
Okay. Utalii, kuna utalii Korogwe?
Kimsingi Korogwe mjini sio sana, hatuna vivutio vingi vya kitalii Korogwe mjini. Sisi ni kilimo. Of course utalii mnaweza mkaamua kuforce kutengeneza, labda tuna kaikulu ambao kalikuwepo zamani kutengeneza watu waje kuangalia, lakini Korogwe mjini hatuna, ukilinganisha na wenzetu wa Korogwe vijijini ambao wana misitu, wana maporomoko, wana mbuga ya wanyama, sehemu ya mbuga ya wanyama Mkomazi, lakini sisi utalii sio sana.
Okay, kuna kipindi tulipitaga na kamati, kulikuwa kuna changamoto kidogo ya umeme katika maeneo ya Korogwe kwa sababu tulipita na Korogwe vijijini. Je, umeme sasa hivi unawaka?
Yes, of course umeme ulikuwa ni changamoto sio ya Korogwe lakini ya kitaifa. Tulikuwa tuna changamoto ya umeme, lakini tunashukuru rais wetu kupitia Wizara ya Nishati, sasa hivi hilo tatizo halipo. So halipo Korogwe, nadhani asilimia kubwa nchi nzima limepungua baada ya bwawa la Mwalimu
Na wale wakandarasi waliokuwa wanahusika na REA waliokuwa wanazingua?
Kwangu mimi changamoto hiyo imeisha. Kimsingi REA ni sehemu chache sana. Korogwe jimbo langu ni la mjini. Kwa hiyo nina vijiji vichache havifiki 10 ambavyo kulikuwa kuna hiyo changamoto, lakini tunashukuru Mungu nguzo zimekwisha kwenda na karibu vijiji vyote umeme umekwisha kuwaka. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi sina kijiji ambacho hakina umeme. Yaani hamna sehemu ambayo haina umeme kwenye jimbo langu. Sio kijiji, sio mtaa. Changamoto ni kwamba kuna baadhi ya miundombinu imepelekwa, nguzo imepelekwa 10, lakini kuna nyumba nyingine ziko mita za mbali hawana nguzo. Kwa hiyo sasa hivi ni kuenda kujazilizia tu kuwapelekea miradi ya kuongezea wapate nguzo, lakini sio kusema kwamba kuna kijiji, mtaa, sehemu ambayo haina umeme kwenye jimbo langu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa jitihada hizo.
Okay, labda kuna kitu gani ambacho hatujakizungumzia ungependa kuzungumzia kuhusu Wanakorogwe katika vitu ulivyovifanya kwenye jimbo lako?
Mimi naamini asilimia kubwa tumezungumzia. Kilichobaki watu wa Korogwe ni kujiandaa kulipa hizi fadhila ambazo rais wetu katufanyia kwa kuhakikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu tunamletea makada wa CCM.
Okay.
Makada ya CCM.
Nimeona umegawa nini? Umegawa simu kwamba wahakikishe kwamba wanasajili watu haraka haraka, watu wa CCM.
Ya, nashukuru ni jitihada zangu za kuisaidia chama changu kuhakikisha kwamba wanachama wote wanasajiliwa, wanapata kadi za electronic. Kwa hiyo nimeamua kugawa simu kwenye kata zote. Sasa hivi uandikishaji wa kupata kadi za electronic ulikuwa unasuasua, lakini sasa hivi tumekimbizana na unafanyika. Kimsingi nataka niongoze kuwasajili wanachama kitaifa na nimewapa ofa wale zile kata ambazo zinafanya usajili. Atakayeweza kusajili wanachama milioni 2 mpaka mwezi wa 6 wanapata donge nono. Kwa hiyo sasa hivi wanakimbizana kuhakikisha wanasajili wanachama ili tuongeze idadi ya wanachama active kwenye chama chetu, tuhakikishe chama chetu kinashinda kwenye serikali za mitaa, lakini tuhakikishe kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, kwenye kura za Rais Mama Samia Suluhu Hassan mwakani 2025 anaongoza kitaifa kwenye jimbo la Korogwe mjini. Na inawezekana, nimejipanga na nitahakikisha ninalifanyia hiyo kwa haya ambayo amenifanyia kwa kipindi kifupi cha miaka 5 hii niko madarakani, nitamlipa kwa kura nyingi za kishindo.
Yeah, na unamuappreciate kweli, ninaona unavyosema kila siku kwamba miaka 3 ya Mama Samia amefanya mambo mengi na nini, lakini changamoto ngapi zimebaki ambazo ungependa labda serikali iweze kuzitatua ili uwe comfortable na wewe kuamini kwamba 2025 utarudi, au huna mpango wa kugombea?
Mpango upo.
Yeah, okay.
Nitagombea of course. Of course mbunge aliyokuwa madarakani sio mbaya kusema nitagombea, sio kuanza kwa kampeni, na wakiona jitihada na juhudi kubwa nazifanya, hata usipowaambia unajua huyu kijana tumpe miaka 5 mingine. Changamoto ziko nyingi kwenye kila sehemu ambayo tumetatua changamoto, watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo changamoto bado zipo, lakini kubwa kwenye sekta ya maji nimesema paka mwakani tutapata maji zaidi ya 100%. Lakini changamoto tuliokuwa nayo, kuna baadhi ya vijiji vyetu vya pembeni, kata za pembeni, hatuna miundombinu. Hata jana kwenye bajeti niliongea. Kwa hiyo tunachoiomba serikali tusaidie kutuongezea budget kidogo ili tuweze kununua mabomba kuweza kusupply maji kwenye vile vijiji vya pembezoni mwa jimbo langu. Vyanzo vya maji tunavyo, maji tunayo ya kutosha, bado hiyo miundombinu michache. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye mji wangu wa Korogwe hatuna kitu kinachoitwa treatment plant. Kana kwamba maji yanavyotoka kwenye source ndio hivyo hivyo yanaenda majumbani. Of course nilisema watu wakianza kulalamika maji machafu itakuwa ni alert yangu kwamba maji yapo majumbani. Maana mtu hawezi kulalamika maji machafu kama hayapo. Kwa hiyo sasa hivi nasikia hasa wakati wa mvua maji yanavyotibuka kwenye vyanzo, maji yanaenda hivyo hivyo majumbani. Kwa hiyo jana niliongea na ninaamini kabisa serikali yetu sikivu imenisikia na itatutengenezea treatment plant kubwa ambapo maji kabla ya kwenda nyumbani yatakuwa yanatibiwa pale, uchafu wote unabaki pale na maji masafi mazuri yanaenda kwenye majumba yetu.
Nimekusikia.
Nadhani hiyo ni kati ya changamoto, lakini pia barabara kwenye kata.
Sawa mheshimiwa, vingine vyote utasikia huko bungeni. Nashukuru sana kwa wewe kuja hapa kwenye kipindi chetu cha Jimbo Langu. Mimi binafsi nimejifunza mambo mengi, kwa hiyo natumai na mtazamaji naye amejifunza vitu vingi, na wanakorogwe na wenyewe watakuwa wamefurahi kukusikia. Karibu sana.
Shukrani sana na Mungu akubariki na asante kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako.
Okay, mtazamaji wa Bunge TV, tumefika mwisho. Leo tulikuwa tuna Dr. Alfred Kimei, ni mbunge kijana kabisa UVCCM mwenye nguvu zake, dokta na ni mbunge tayari. Na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zaniel Brighton Chiza. Tukutane tena kipindi kijacho.